Matatizo mengi tuko nayo kwa maisha ni kwa sababu ya kitu kinaitwa purity, ni usafi. Purity si utakaso, ni usafi. There is holiness and there is purity and there is cleanness and other things. Na kwa hivyo wakati tunaongea habari ya purifying ni kuhakikisha kitu kimefika standard ya kukubaliwa na Mungu. Normally they used to purify things before they came to the altar so that God will accept them. Mungu huwa hakubali vitu hivi hivi. So purification is a process ambayo ilikuwa inatumika kwenye vitu vile vilikuwa vinatolewa kwa Mungu kama dhabihu, ndio akubali hiyo harufu, ndio akubali kile kimepeanwa. Zilikuwa lazima zipitie kwa process ya purification. Wanadamu wenyewe, kwa mfano the high priest. High priest ndio aweze kufika kwa madhabahu, aweze kuchoma uvumba, Mungu aweze kukubali. Alikuwa anapitia process ya self purification. Na ilikuwa inaanza huko kwa hema. Kulikuwa na beseni kubwa huko iko na maji imetakaswa. Priest lazima aoge hapo, na sio mara moja. Kuna ile process walikuwa wanapitia, that was physical purification. Na hiyo ilikuwa inafanya Mungu akubali dhabihu. Leo tunaweza kuhubiri, lakini kama hatujafikisha level ya purification, hiyo siku itakuwa ni kama we have wasted that time. Leo tunaweza kutoa sadaka, lakini kama haijafika kuelewa purification ni nini, utakuta tumetoa sadaka vizuri, lakini Mungu ameikataa. Purification katika prayer life. Unaweza kuomba vizuri na uombe a long time, lakini kama hakuna purification, result ni kwamba those prayers will just be talking, they will be lost. Many believers concentrate on spiritual purity and ignore purity of the body. Kwa sababu ya pengine mahubiri vile inakwenda, pengine vile tulifundishwa kutoka tukiwa watoto wadogo, tukafundishwa mwili hauna haja sana mbele ya Mungu. So watu wengi wameconcentrate na utakaso wa spirit, kutakasa roho zao, wakaignore purification ya mwili. So shetani akatake advantage ya wao kuwa na moyo safi, lakini mwili si msafi. So ana destroy everything around them. Na mtu akiwa purified in the spirit, akiomba hata anasikia kweli mimi niko safi. Lakini kama mwili ni mchafu, ataona chochote anaguza hakifanikiwi. Ataona chochote anafanya hakikuji. Akiguza kitu hakiendelei vizuri, kwa sababu purification yake ni spiritual, lakini sio physical. Na hii imechangia ulimwengu wa kanisa watu kufanikiwa sana kiroho, wanafunua, wanaonyeshwa, wanaota ndoto ambazo zinaenda miaka nyingi, lakini physically hajalipa house rent, physically ameshindwa kusomesha watoto, physically ameshindwa kuwa na pesa katika maisha, physically afya yake si mzuri, lakini anakuambia hata jana tu nikiwa na hiyo ushungu, kuna kitu nilionyeshwa ya kanisa. Unaona haziingiani, please, haziingiani. Nikiwa na ushungu nilionyeshwa. Unaona kabisa zinakataa. Maana huyo mwenye kukuonyesha ndiye anaitwa Rafa, ndiye Hila. Kwa nini anakuonyesha? Anapitia katikati ya ugonjwa akikuonyesha. Mwingine anakuambia mimi nimeonyeshwa mambo ya nchi, na ni accurate. Ukiangalia unaona kabisa huyu mahali alikuwa na Mungu alikuwa wana. Ukimaliza kuongea na kuuliza, nilikuwa nafika Githurai, sijui kama una shilingi 20 uniongeze tikiti. Ai. Okay, unamuongeza lakini unashindwa. Aliyekuonyesha accurate prophecy. Sidia anasema alikufa maskini ndio tutajirike.
Mbona anapitia hapo kwa na anaona hii jamaa hana chakula, hana tikiti. Hata kuna mtu mwingine nilipea tikiti ya kwenda nyumbani, lakini nikienda kwa barabara na gari yangu nikamuona anaenda miguu, na nilielewa alisave hiyo tikiti, aende miguu akaikule. Naye alikuwa amenitetemesha na message, akaniambia kuna mambo nimeonyeshwa na ni accurate. Nilimconfirmia nikamwambia ni hivyo kulivyo. Akaniambia hata kuna mengine nitakuja nikuambie, lakini nilitoka Githurai na sina tikiti ya kurudi, nikamrudisha. Nilimuona Roysambu, sikumsungumzia, nilipita tu, lakini nikaona ndiye yule nabii, na nikajua ni kwa nini anatembea miguu. Nikusefu hiyo shilingi 30 nilimpatia, akanunua at least mboga na ugali. Sasa unaona it's not equal, ni kama kufurahi na one wing. Ile ndege inafurahi na one wing, unaonanga inaenda pande hii hakuna wing. The same way we can fly with one wing. Spiritually we are very, very, very pure. We know how to, oh Lord, I call upon the blood of Jesus. Cleanse me. Imeandikwa ya kwamba tukitubu tutakaza. That spiritual cleansing, number one. Lakini inafika kwa physical cleansing, dirty. Wacha tuangalie James chapter 3 verse 6. Tuone vile watu wanafanya. Ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Washa moto mfulizo wa maumbile, nao utawasha moto na jehanamu. The tongue is among our members that it defiles the whole body. So hii inatuthibitishia ya kwamba unaweza kuwa spirit yako ni mzuri, lakini mwili mzima umeshafuka kwa sababu ya discussion zako za wiki hii. And this is reality. Ya kwamba watu wengi ukiwaambia tuombe, utasikia ni maombi mazuri sana. Ukiwaambia tuabudu, watalia machozi. Lakini physically they will fail kwa sababu they are operating a defiled body. Na kulingana na kitabu cha James, mwili unachafuliwa na our conversations. Kwanza ukiona watu wawili wamesimama pale wanaongea wakiangalia hivi, ni mwili wanachafua, ndio wanajihoga. Ndugakerie muno. Ukiona watu wanafanya hivyo ni kujishafua na jishafua. Wakati unaona mtu anakuita kando anakuambia kuja tu discuss kidogo, ile mambo mtaongea hapo haitawashafua roho, itawashafua mwili. Na kwa hivyo kwa Mkristo ambaye anaelewa mambo ya kushafuka mwili, anahakikisha ya kwamba wakati wanaketi mahali kuongea hawataamuka kama wameshafuka. Na hii si kushafuka roho, ushike vizuri. Kama wewe ni nabii utatabiri that day. Kama wewe ni wakwaya utaiba vizuri tu, hata utaongoza na mic vizuri, roho atashuka. Kwa sababu sio roho ameshafuka. Ni nini imeshafuka? Ni mwili. This is the biggest challenge we have in the church. Ya kwamba unaweza kusikia mtu akuambia kwamba mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninataka kupata kazi ya kuuza kwa duka, na mimi ni mwombaji, mimi kwanza ni intercessor. Unampatia kazi kwa duka yako, inaisha na miezi miwili. Kwa sababu huyu yes ni intercessor mzuri, huyu ni mwombaji, lakini hajui ya kwamba akitoka hapo vile wataongea na watu atashafuka mwili. Ndiposa hatutukani watu, tutashafuka. Ndiposa hatudiskasi watu, tutashafuka. Ndiposa hata ukiona mambo kwa kanisa hatuongei sana, tutapata ushafu. Na mtu akishafuka mwili sio likely tujue, kwa sababu hii si ushafu wa kuosha na sabuni. Mtu akishafuka mwili ni mambo yake inaanza kufail.
Ndiye anajua ya kwamba I defiled myself when we discussed with so and so.